Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Almumtaz fi lhiwarati alyawmiya lighairi natiqina bilarabiyya. Ad-darsu arrabi ashar, somo la 14, al-ittijahu, mwelekeo au kuelekea, au unaweza kusema al-ittijahu maana upande au pande. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waid, na rejea. Ibrahim anasema lau samahta, tafadhali, ya sayyid, aina ittijahu alqibla, uko wapi upande wa qibla? Mudhif ni mwenyeji, bimaana huyu Ibrahim ni kama vile mgeni. Mudhif anasema undhur ila saqfi, tazama katika paa, fi hujuratika, katika chumba chako, hunaka, huko, isharatun, kuna ishara, ila tijahi alqibla, ya upande wa qibla. Maana tazama juu ya paa katika chumba chako utakuta ishara ya upande wa qibla. Ibrahim anasema kaifa asilu ila almasjidi nabawi, vipi nitafika katika msikiti wa Mtume. Kaifa, vipi, asilu, nitafika, ila almasjidi nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mudhif ni yule mwenyeji. Mudhif ni mwenyeji, au mudhif inaweza likawa jina la mtu, lakini ukifasiri maana ya mudhif inakuwa ni mwenyeji. Maana huyu Ibrahim ni mgeni, anamuuliza huyu mwenyeji. Imshi ila al-amam, nenda mbele. Wa fil muthallath, na katika njia panda ya pembe tatu, khudhil yamin, chukua upande wa kulia, hatta tara al-mathaf, hatta tara al-muthaf, mpaka uyaone makumbusho. Wal masjidu, na msikiti, yaqa'u shimalahu, upo kushotoni mwake. Ibrahim anasema wa kaifa asilu lilmat'am, na vipi ninafika hotelini, sehemu ile ya kulia. Mudhif anasema hunaka, huko, mataimu kathiratun, kuna hoteli nyingi au kuna migawa mingi. Januba almasjid, kusini mwa msikiti. Ibrahim anasema wa aina ajidu jihaza sarfi, wa aina ajidu jihaza sarfi alali, na wapi nitapata ile mashine ya kuhesabia pesa. Wa aina, na wapi, ajidu jihaza sarfi alali, nitapata mashine ya kuhesabia pesa. Ile jihazu sarfi alali ni ile mashine unaweka pesa zinajihesabu wenyewe. Mudhifu anasema satajiduhu, utaikuta, sharqa almasjid, upande wa mashariki wa msikiti, wa gharbahu, na magharibi yake, wa shamalahu, na wa gharbahu, na upande wake wa magharibi, wa shamalahu, na upande wake wa kaskazini, wa janubahu, na upande wake wa kusini. Maana pande zote hizo utakuta nini hiyo mashine ya kuhesabia pesa. Ibrahim anasema jazakallahu khairan, Allah akulipe khairi. Mudhif anasema wa jazakallahu khairan, na wewe pia Allah akulipe khairi. Ashamalu, kaskazini, shamalu sharqi, kaskazini mwa mashariki, shamalu lgharbi, kaskazini mwa magharibi. Asharqu, mashariki, algharbu, magharibi. Janubu sharqi, kusini mwa mashariki, janubu lgharbi, kusini mwa magharibi, aljanubu, kusini. Ad-darsu al-khamis ashar, somo la 15. Ad-darsu al-khamis ashar, somo la 15. Al-utlatu, likizo. Al-utlatu, likizo, japo utla na nyingine inatumika kama mapumziko. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waid, na rejea. Al-abu, baba, al-utlatu, likizo, baada usbu'in, baada ya wiki. Kaifa, vipi, sanaqdi al-utla, tutaitumia likizo. Al-ummu, mama, nazuru ailatana, tutaitembelea familia yetu, fil qaryati, kijijini. Ma ra'yuka ya bunay, ni ipi rai yako wewe kitoto changu. Al-ibnu, mtoto anasema hadhihi fikratun tayyiba, hii ni fikra nzuri, ya ummi, mama yangu. Walakin, lakini, hal hunaka amakinu jamilatun, je huko kuna sehemu nzuri? Al-abu, baba, taban, hasa, yani huko zipo hasa. Hunaka, huko, bahrun, kuna bahari, wa buhairatun, na kisiwa, wa jabalun, na mlima, wa ghabatun, na poli, wa shalalun, na sehemu zile za miporomoko.
Alibnu, mtoto, rai'un jiddan, ni nzuri sana, ni vizuri sana. Uridu, nataka, an asbaha fil bahri, kuogelea katika bahari. Alabu, baba, naam, ndiyo, sanastadu samaka, tutavua samaki, fil buhairati, kisiwani. Alummu, mama, wanahsudu alkhadharawati, na tutavuna mboga mboga, fi mazraati ammi, katika shamba la baba yangu mdogo. Alibnu haqqan, kweli. Alabu, baba, bidhabt, kwa kudhibiti. Linuidda kulla shay'in, tuandae kila kitu, mundhu al-yawm, tangu leo au kuanzia leo, yani kwa ajili ya, yani tuandae kila kitu mundhu al-yawm, kuanzia leo. Nuhibbu shati al-bahari, tunaipenda fukwe ya bahari. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waide, na rejea. Qarrarat usrati, imekariri familia yangu, an naqdiya al-utla, tuitumie likizo, hadha al-mawsim, ya msimu huu, ila jazirati Lumbuk, katika kisiwa cha Lumbuk. Nakhtar, tunachagua, tilka aljazira, kisiwa hicho, liwujudi iddati shawati albahar, kwa kuwepo fukwe nyingi za bahari, aljamila, zilizo nzuri. Tuhibbu usrati, inapenda familia yangu, ashati, afupwe, kathiran, sana. Nahnu, sisi, dhahibuna, ni wenye kwenda, ila shati, fupweni, daiman, daima, inda alutla, wakati wa likizo. Ahyanan, baadhi ya muda, naqdi alutla, tunaitumia likizo, fi shati, katika fupwe Bali, katika fupwe ya Bali ambayo ni jina la sehemu. Ahyanan, na muda mwingine, fi shati Raja Ampat, katika fupwe ya Raja Ampat, jina la sehemu. Maadhalika, pamoja na hivyo, faqad natamasha, kwa hakika tutatembea au tunatembea, ila jabal, katika mlima, linukhayim alayhi, ili tukae juu yake, au unaweza kusema linukhayim alayhi, ili tukae katika hema juu yake. Usema khayyama bi maana amesimamisha hema na kuishi ndani. Kwa hiyo linukhayim alayhi unasema ili tukae juu yake au ili tukae juu ya hema. Linukhayim alayhi, ili tukae juu yake, nihayat al-usbu', mwishoni mwa wiki. Linukhayima alayhi, ili tukae juu yake, nihayat al-usbu', mwishoni mwa wiki. Kwa kusema linukhayima, ili tukae katika hema juu yake, nihayat al-bana, tunaenda tunaweka hema katika mlima alafu tunakaa juu yake, ndio makusudi yake hivyo. Naam, huna akhiru kitabina, hapa ndio mwisho wa kitabu chetu. Kwa hiyo tujitahidi kufanya muraja sehemu zenye mishkila tutaziulizia, tujiandae na juzuu ya pili, maana hii ni juzuu ya kwanza na kitabu hichi kina juzuu 4. Kwa hiyo insha Allah taala tujiandae na juzuu ya pili. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.